Naam, haleluya, mtu wa Mungu, ninamhimidi sana Yesu kwa ajili ya kazi anayozidi kuitenda ndani yetu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya yote anayozidi kuyatenda.
Mashujaa.
Hivyo
Maneno haya
ninakwenda kuonekana mbele zenu.
kwenye maisha yangu
Nimeleta topic
niliyekuwa nyumbu.
ambalo lina kichwa ulimwengu ama dunia haihitaji mali, bali inahitaji Mungu ama neno la Bwana. Katika kipengele cha kwanza kabisa tutakwenda kuangalia
Unaujua moyo wangu, Wanyakyusa anasema nifuilile une
injili ni nini. Alafu baada ya kutizama injili ni nini, alafu tunaangalia lengo la injili ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni habari njema, habari ya ukombozi kwa wanadamu. Hiyo ndiyo injili, habari njema ama habari ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa hii habari njema ina lengo ama inalenga nini katika maisha ya mwanadamu?
hatarisha maisha yake,
Bwana Yesu asifiwe sana.
fundisha vijana
Injili inaweza kulenga mwanadamu aweze kuziacha njia zake mbaya ili aweze kumgeukia Mungu. Mwanadamu awaye yote. Maana Yesu alikuwa akishindana na Mafarisayo, Masadukayo pamoja na wakuu wa dini, akishindana pia na wapagani. Kwa hiyo injili, habari njema, iliwajia watu wa tabaka zote ambao tu hawajamaanisha wokovu. Basi mimi ninaenda mara moja kwenye maandiko matakatifu. Ninakwenda kusoma kile kitabu cha Luka, Injili kutokana na Luka, sura yake ya 19 mstari wa 7 hadi 10. Ninasoma Luka sura yake ni ya 19 mstari wa 7 hadi 10. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
habari ya msamaha,
Luka 19 7 hadi 10. Biblia takatifu inasema,
kutubiwa. Najua wahubiri wamekwangu
hata watu walipoona wakanungunika, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu hakuja, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
sehemu kubwa
Bwana Yesu atusaidie sana.
apate nyumba, apate gari, apate
Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni wakati Yesu alikuwa anapita, akapitia mahali pa mtu mmoja aliyeitwa kwa jina la Lazaro. Amini, Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi. Wakati Yesu alipoingia nyumbani mwake, watu walianza kulaumu kwamba inawezekanaje huyu jamaa aingie nyumbani mwa mwenye dhambi.
na hasa akitamka
Bwana Yesu atusaidie sana. Iweje aweze kuingia katika nyumba ya wenye dhambi? Lakini Zakayo alipoona Yesu anaingia ndani mwake, akamwambia ya kwamba mimi nilikuwa nikitoza watu vitu vilivyo zaidi, basi yeyote ambaye niliyefanya kazi ya kumdhulumu nitamrudishia mara nne yake.
kutufanya tayari watu
Ni maneno ambayo Zakayo aliyoongea baada ya kukutana na kumwona Yesu.
kutufanya tayari
Ndipo Yesu akasema, leo wokovu uko ndani yako, leo habari njema iko ndani yako. Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kutafuta kile ambacho kimenyoka, bali kilichopotea. Unaweza ukachunguza mara ngapi lengo la injili ni nini?
Lengo la injili ni kuweza kumtafuta mtu yeyote aliyepotea. Ndiyo, ni haki na ni dhahiri ya kwamba wapo watu ambao wamepotelea makanisani, wapo watu ambao wamepotelea kwenye dhambi nyingi, na ndiyo sababu ya Yesu kuja ili watu hao waweze kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kwa sababu watu hao waweze kumrudia Mungu, na ndiyo lengo la injili hadi leo. Watu wamemuasi Mungu, watu waweze kumrudia Mungu. Kama injili zinatangazwa pande zote, ni kwa sababu mwanadamu aweze kumrudia Mungu, ni kwa sababu mwanadamu aweze kurudia mahali ambapo alipoasi. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo mwanadamu anapoasi, kinachotakiwa kumsaidia pale ni injili ili aweze kumrudia Mungu. Ndiyo maana Yesu akasema, mimi sikuja kwa sababu ya wale ambao wameokoka, bali hawa watenda dhambi. Hiyo ndiyo lengo moja ya injili, mtu wa Mungu. Injili inaweza kulenga mtu ambaye aliweza kumuasi Mungu kwa dhambi yoyote. Maana watu wengine waga wana tabia ya kusema ni dhambi ndogo, ni dhambi ya hivi. Kwa dhambi yoyote, haijalishi ni dhambi ndogo kama jinsi mnavyosemaga, lakini dhambi yoyote ile unapoenda kinyume na Mungu, lazima injili kufuate na iweze kukunyoosha. Bwana tusaidie sana. Sasa watu waliwezaje kumuasi Mungu? Bwana asifiwe sana. Watu waliwezaje kumuasi Mungu? Niende nikasome kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 15, 15 mstari wa 23. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa kuwa kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana atusaidie sana. Nabii Samueli akamwendea mfalme Sauli akamwambia, Bwana alikuagiza uende kwa Waamaleki, uende ukawaangamize kwa kuwa ni watu wenye dhambi. Lakini wewe umefika, umeanza kupora vitu vyao. Mungu alivyozungumza na Nabii Samueli akamwambia, mwendee Sauli umwambie kwamba alichokitenda ni chukizo kwangu. Hakuweza kuitii sauti. Namna ambao Samueli anamwendea Sauli, Sauli akaanza, ubarikiwe sana mtumishi, ubarikiwe sana. Lakini Samueli akamwambia Sauli, mambo uliyoyatenda ilimekuwa kikwazo kwa Mungu. Maana dhambi ya kuasi, kutokutii ndio mambo ambayo aliyoyafanya. Alikataa maagizo ya Mungu. Ndio maana Biblia ikasema, kwa kuwa umeyakataa maagizo ya Mungu, yeye naye amekukataa ili usiwe mfalme. Mtu wa Mungu, dhambi zinazoendelea ulimwenguni ni kuasi, ni ukaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo ni wakaidi katika ulimwengu wetu. Watu wengi leo wanamuasi Mungu. Ukaidi ni nini? Ukaidi ni kukataa kutenda kile ambacho Mungu anachokutaka utende. Na kuasi ni unajua ukweli, unajua kwamba Mungu anakutaka ufanye nini, lakini unakataa pia kukitenda hicho. Kwa hiyo Sauli ndani yake mlikuwa dhambi mbili, mlikuwa ukaidi na mlikuwa na kuasi. Sasa wakati Mungu alipoyaona mambo hayo ndani ya Sauli, ikambidi amtume Samueli, nenda umwambie Sauli aliasi. Watu wengi leo wamemwasi Mungu. Tunajua kwamba matendo fulani ni dhambi, tunajua ya kwamba ulevi ni dhambi, lakini watu tunakuwa na wakaidi wa hali ya kutosha. Ninataka nikueleze Mungu anacholenga, aje amtafute mtu aliyemkaidi, mtu aliye kama vile Sauli. Kwa maana lengo la Samueli kuja kwa Sauli, Ilikuwa ni ili aweze kumuonesha njia, na ukifuata maelezo yao wakati walivyokwenda wanaongea, Sauli alifika mahali akatubu, akamwambia hakika nimemkosea Mungu, akapiga magoti akaomba msamaha. Ndiyo lengo moja ya injili, mtu aweze kujigundua madhaifu yake, aweze kumgeukia Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo ndilo lengo la injili. Mtu ambaye ameasi, mtu mkaidi, mtu mwenye dhambi aweze kugeuka, aweze kuacha njia yake mbaya. Hakuna lengo lingine lolote lile la injili. Na hutosikiaga mdomoni mwetu tunaongea injili yoyote isipokuwa injili ya watu wapate kuacha dhambi, kwa kuwa njia mojawapo ambao watu wanamwacha nao Mungu ni kwa kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanamwasi Mungu huku wakiwa makanisani, watu wanamwasi Mungu huku wakiwa mitaani, wanaasi lakini wamejiwekeza mahali fulani tu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia maelezo ya Nabii Samueli pamoja na mfalme Sauli, utafika mahali utakuta Sauli amekiri, amesema Mungu anisamehe, Mungu anisamehe. Injili imekamilika. Lengo la injili katika maisha ya mwanadamu ni ili mwanadamu aweze kukamilika. Hakuna kitu kingine chochote. Hakuna injili nyingine yoyote ya Mungu wetu huyu isipokuwa ya mtu apate kuacha njia mbaya. Nataka nikwambie, lenga kitu muhimu sana katika maisha yako. Ujue lengo la injili kutujia ni ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Habari njema kama imekuja kwa ulimwengu ni ili watu wapate kuiamini ili waweze kuurithi uzima wa milele. Je, umetii? Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Marko sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi 5. Marko 1:1-5. Ninasoma ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba, lililo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya Yohane Mbatizaji. Injili ya Yesu Kristo kama jinsi ilivyoandikwa na Yohane, amen, na Marko. Nabii Isaya akatangaza, ilikuwepo ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ilikuwa inasema sauti hiyo, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yule alikuwa ni Yohane, mtu ambaye aliamua kujitenga, akaanza kuhubiri porini, akaanza kuhubiri kwenye mitoni na kwenye mabahari, akisema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Biblia ikasema ni mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Walimtuma mjumbe wake kwanza akaitengeneze njia. Ukisoma kitabu cha Yohane 1:1-6, ukisoma 1:6 Yohane utakwenda kukuta habari inakwambia alitokea mtu kutoka mbinguni anayeitwa jina lake Yohane. Yohane alitoka mbinguni ili kuweza kuitengeneza njia ya Bwana. Ndio maana wapo wa Yohane wengi leo wanahubiri kwa habari ya toba na watu waweze kuacha njia zao mbaya. Biblia inasema watu walimwendea Yohane wakaweza kutubu kwanza dhambi zao, wakabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo injili yoyote ile ya kimungu, injili yoyote ile ya Yesu Kristo ni lazima ilenge kwanza mtu aweze kutubu dhambi. Je, umetubu dhambi? Je, umeacha mabaya? Je, umeacha maasi? Maana Mungu anatutaka ulimwengu tuache maasi. Mungu anataka dunia tuache dhambi.
Mungu anataka watu tufuate injili ya Yesu Kristo ambayo ni ya kuacha dhambi. Angalia wakina Petro walivyohubiri. Matendo ya Mitume 2:38, utakuta wamehubiri watu waache dhambi. Yesu mwenyewe katika Mathayo 4:17 akawaambia watu ya kwamba watu waweze kuacha njia zao mbaya. Sasa leo, je, tunahubiriwa hayo? Utasikia tu Yesu ameshapigana tayari. Yesu ashapiganaga tayari kuhusiana na dhambi. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze ya kwamba Mungu anaweza kulenga mtu apate kuacha njia mbaya. Haijalishi kwa namna na hali gani. Mwanadamu anafaa atubu kwa kuweza kumpendeza Mungu. Mwanadamu ni lazima aache dhambi kwa kuweza kumpendeza Mungu. Haijalishi kwa maisha gani, haijalishi kwa uzima gani, haijalishi kwa uhai gani, mwanadamu anatakiwa aache kwanza njia mbaya ili aweze kumgeukia Mungu. Unajua
Are you ready to be heard? Learn music online at the Los Angeles, a division of the Los
maisha haya Mungu lazima aiguse mioyo ya watu. Mungu lazima tuguse katika madhaifu yetu. Maana watu wengi tumepotelea kwenye namna fulani za injili, yani namna fulani tumepotea. Lakini ninataka nikueleze mtu wa Mungu, injili ya Yesu Kristo. Kwanza injili ya tangu zamani ilikuwa ni injili ya watu waweze kuacha njia mbaya. Ibrahimu, Sodoma na Gomora, acheni dhambi. Nuhu, wakati wa gharika, acheni dhambi. Watu wengi sana waliweza kuhubiri kwa habari ya dhambi. Noa kama alitumwa Ninawi kwa habari ya dhambi. Watumishi wengi wa Mungu, wote wa Mungu waliweza kutumwa kwa habari ya dhambi, waweze kuambia watu waweze kuacha dhambi, maana Mungu anachukizwa sana na dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndipo mahali ambapo tunapochezeshwa na shetani. Hapa ndipo mahali ambapo makanisa yamechezeshwa na shetani. Ni kwa sababu wahubiri wengi wamegeukia ulimwengu. Wahubiri wengi wameamua kuwa watu ambao watapendwa na watu na wamkatae Mungu. Ninaomba wakati ninapokwenda kusoma kitabu hiki unifuate vizuri sana. Kitabu cha Kutoka 32:1-9. Kutoka 32:1-9. Ninakisoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanya wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, tufanyizie miungu itakayekwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Haruni 2. Haruni akamwambia, zivueni pete za dhahabu zilizo katika masikio yenu. Zivueni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana zenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama, ndiyo kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hii ndiyo miungu yako, ee Israeli, uliyetoka katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Bwana akamwambia Musa, shuka, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyushwa, wakiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli, uliyetoka katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kwa habari ambayo Mungu ameweza kuzungumza na Musa. Ndugu, sijui ni nani huyo. Hiyo mahekima na madabu yenu mnaozungumza, mimi sijui kama inatoka wapi. Kama una la kuongea, mimi niseme ya kwamba nivo. Basi ikawa ni wakati wana wa Israeli walivyoweza kuondolewa katika Misri. Misri ni nini? Misri ni mahali penye kujaa dhambi. Misri ni mahali penye kuwa na watu ambao wanaenda kinyume na Mungu. Basi wakati Mungu alivyomtuma Musa aende akawaokoe watu katika nchi ya Misri, watu wakamwendea. Baada ya watu kumwendea, watu wakamwambia ya kwamba Musa, Musa, sisi tunaangamia. Musa, sisi tunateseka. Musa akakubali wito, akaenda kuwaokoa na kuwasaidia. Sasa tizama kilichotokea. Watu baada ya kuokolewa, Mungu amemtuma Musa. Mungu ameenda kuzungumza na Musa mlimani. Musa anasema, Mungu akaweza kumtuma Musa mlimani, naye Musa akakwea huko. Lakini kafika wakati Musa akakawa sana mlimani alipokuwa. Kulikuwepo na Haruni. Ikafika wakati Haruni huyo walivyoanza kumlalamikia, wanamwambia Musa anakawa. Musa anakawa mlimani, tunaomba tutengenezee miungu, tutengenezee sanamu, tutengenezee vitu ili tuweze sisi kuviabudu, viweze kututangulia mbele. Mbele walikuwa wakitanguliwa na wingu, lakini wameamua kumwambia Haruni awatengenezee vitu. Bwana asifiwe sana. Basi ikafika wakati walivyoambiwa ya kwamba watengenezewe miungu itakayowaongoza. Angalia mahali ambapo watumishi wengi wanapoangukia. Haruni alikuwa ni mtumishi aliyeitwa na Mungu ili asaidizane na Musa. Baada ya malalamiko ya watu kuwa mengi, wakasahau ya kwamba lengo la Mungu sio wao waweze kuiabudu miungu tena, bali waweze kujua ukuu wa Mungu. Basi wakamshawishi Haruni, wakamwambia, tunakuomba tufanyie 1 2 3, tutengenezee miungu. Haruni akashawishika. Haruni akakubaliana na wao. Ninataka nikwambie mtu wa Mungu, watumishi wengi wa Mungu wenye nia njema wamepotea kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu wanaowaongoza. Alijaanza kwao, lakini hata Haruni alipotoka. Kwa hiyo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, haijalishi watu unaowaongoza wanalalamika kiasi gani, Lengo lako si vitu vyao, lengo lako sio wapate kitu, lengo lako ni wale watu waweze kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo wajapolia kwa ajili ya kukawa kwa Musa, wajapolia kwa sababu ya sheria, usiwaruhusu hata kidogo ukakitende kile wanachotaka, bali tenda kile Mungu anachokutaka. Ukiendelea na historia ya kitabu hiki utakuta mbele Musa anashuka mlimani, yuko na hasira, anamuuliza Haruni, watu hawa walikupa nini hadi ukatende hivi? Bwana tuhurumie sana. Sababu kubwa ya kondoo nyingi kuangamia ni kwa sababu watumishi wa Mungu wameiasi njia ya Mungu. Sababu ya watu wengi kupotea ni kwa sababu ya watu wengi, watumishi wengi wamepotoka kuitangaza injili ya Mungu. Nimeshakwambia tangu mwanzo, injili ya Biblia hii, injili ya Mungu, injili ya Yesu inalenga mtu aweze kutakasika. Tunaitwa wanadamu, yani wana wa Adamu. Adamu alitenda dhambi, kwa hiyo na sisi tuna dhambi. Kwa hiyo ni lazima tushughulikiwe ili dhambi iweze kuondoka ndani yetu. Ndio maana kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 15:45 hadi 50 kama 54 vinasema, kama jinsi tulivyochukua sura ya ule Adamu wa kwanza tukarisi dhambi, vivyo hivyo tuichukue sura ya Adamu wa pili ambao ni Yesu Kristo, ili tuweze kurithi uzima milele. Na hakuna mtu yeyote atakayeweza kurithi uzima milele kama ndani yake ahana toba. Ndio maana wakati wa injili ya Yohana anatangaza, jamaa alikuwa akihubiri injili na makali na huzuni, akiwaambia watu kwamba waache njia mbaya, akiwaambia watu kwamba waache dhambi. Biblia inasema watu wakamwendea ili watubu. Watu walimwendea Yohana ili watubu, lakini leo watu wanaendea watumishi ili wapate vitu. Mtumishi fulani ndo anaponya magonjwa, mtumishi fulani ndo anapakana mafuta, mtumishi fulani ndo sijui anatoleana miujiza, mtumishi fulani ndo anatabiriana mke. Yaani watu leo hawaendi kwa watumishi fulani ili waweze kuacha dhambi, bali ili waweze kupata vitu. Mtu wa Mungu, nimeshakwambia sio jambo rahisi mahali popote pale kuweza kusikiliza injili kama na hii. Sio jambo rahisi. Tunajua Mungu ametutoa wapi. Ninataka nikueleze kwamba Mungu analenga mwanadamu aweze kuacha njia mbaya. Ndio maana katika tangaza tangaza injili ya Yesu Kristo aliweza kuambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, basi tubuni, tubuni. Ndio maana injili yote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa Biblia imeweza kumlenga mtu aweze kukamilika. Sasa mahali ambapo watumishi wengi wamepotelea ni hapa wanapojifanya kwamba moja ni wa comedy, mbili wanahubiri sana mambo ya mwili, yani kupata pesa sana, kufanikiwa sana, misemina ya umalaya umalaya sana, ndio vitu ambavyo vinaongoza watu. Na shida watu wanachekacheka ovyo ovyo, yani watu wenye dhambi wanafurahi ovyo ovyo. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka kwamba watu walijiandaa ili wanywe, wacheze na waweze kufurahi baada ya Haruni kuwatengenezea miungu. Haruni akatoa tangazo ya kwamba ipo sherehe, ipo sherehe. Kwa hiyo watu mjipange kucheza, kufurahi. Ndio watu, ndio injili nyingi ambazo zinazoendelea. Mtumishi mwenyewe amepotoka, watu wenyewe wamepotoka, inakuwa tu hivyo, twende mbele. Mtu wa Mungu, Mungu ana malengo mwanadamu apate kukamilika. Mungu ana malengo mwanadamu apate kuacha njia zake mbaya. Ndio maana tunakuwa tunasikitika sana tujapoona mtu ameishi kanisani muda wa miaka, huku ni lizinzi tu limekaa, huku lina mawazo mabaya, huku magonjwa bado yanamkunja. Tunaangalia uokovu, kweli uokovu unatokana na nini hasa? Tunachojua huyu Yesu huyu akiingia ndani ya maisha ya mwanadamu, kwanza atashughulika uweze kuacha dhambi. Kinachosumbua watu wengi, tunakuwa tu tunashangaa, tunaona tumahuduma tunakuwa twingi twingi sana. Mtu amejua tu kuhubiri, amefungua kanisa, tumahuduma tumejaa, lakini watu dhambi haziondoki. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wanakimbilia huduma lakini hawashughuliki na mioyo ya watu. Zamani makanisa yalikuwa sio mengi, lakini watu walishughulikiwa dhidi ya dhambi, walinyooka. Lakini leo makanisa ni mengi sana, Lakini watu wameshindwa kubadilika. Ni kwa nini? Kwa sababu makanisa mengi yanalenga vitu vya mwilini. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Haijalishi kwamba uache kwanza dhambi. Yohane akihubiri watu kwa habari ya toba, aliwaambia watu waweze kutubu, waweze kuacha njia mbaya. Mtumishi wa Mungu gani ambaye atakaye kuja pokea pokea mafuta, maji ya upako, chumvi za sijui chumvi za upako? Hakuna utumishi kama na huo, mtu wa Mungu. Siku zote waga nasema ya kwamba shetani naye pia anahubiri injili. Injili ya shetani ndio toa barikiwa. Alimhubiri Yesu hivyo hivyo, alimhubiri Adamu hivyo hivyo. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa safisha njia yako. Safisha njia yako, safisha matendo yako. Injili kama inakujia, ujue mbingu si ya wachafu, mbingu ni ya watakatifu, wale walioweza kujikana katika ulimwengu, wale walioweza kuiacha dhambi katika dunia hii, sio watu waliopata vitu. Ngoja tena nirudie hiki kitabu hapa, hiki kitabu hiki, kitabu cha Marko hiki mahali fulani. Nikirudie kwanza kitabu hiki. Kitabu cha Marko sura yake ni ya 1 ile, 1 mstari wa 3. Na kisoma tena kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba, lililo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalema wakabatizwa katika mto Yordani, wakaziungama dhambi zao. Sikiliza maandiko ya Mungu, mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba watu hawajamwendea Yohane kwa sababu wapate vitu. Watu walimwendea Yohane ili waweze kuungama dhambi zao. Na ndiyo lengo la watumishi wa Mungu. Wewe angalia Haruni, wakati wanamwendea Haruni ilikuwa ni ili Haruni aweze kuwapotosha. Lakini wakati wanamwendea Yohane Mbatizaji, walienda sio kwa sababu wapate vitu. Hapana, ni kwa sababu waweze kuacha dhambi. Ndio maana hata Yesu wakati analisha watu 5,000 aliwapa kwanza chakula. Alivyowapa chakula mara ya pili wakamfuata, akawaambia msikihangaikie chakula. Pokea, pokea, usihangaikie pokea, pokea. Hangaikia nafsi yako inawezaje kunufaika dhidi ya maisha ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema ya kwamba Wayahudi wakamwendea Yohane wakamwambia, tunaomba utusamehewe makosa yetu. Na Yohane akawawekea mikono, wakaweza kubatizwa na wakaachiwa huru dhidi ya dhambi. Lakini kinachoniumiza leo, watu wengi tunawaendea watumishi wa Mungu sio ili tuweze kuacha dhambi, bali ili tuweze kupata vitu vya mwilini vitakavyotusaidia kuweza kutenda dhambi zaidi. Bwana asifiwe sana. Mungu anatutaka tuweze kubadilika. Mungu huyu, Mungu wa mbinguni huyu, anatutaka wanadamu waweze kubadilika. Ndilo lengo la Injili. Injili ina lengo moja tu, inayatafuta maisha ya mwanadamu basi, hakuna lingine. Ukiona mengine maujanja ujanja, ujue hiyo ni ajenda ya shetani kuweza kuwazubaisha watu wasiweze kufikiria msalaba. Ndugu yangu Robert akasema ya kwamba watu tumeuasi msalaba. Kitu tulichoasi wanadamu ni msalaba, hatujaasi kitu kingine. Hatujakosa mali sisi. Edeni pale tulikuwa na kila kitu, lakini tulichokosa tulimkosa Mungu. Hata ulimwenguni hapa tuna kila kitu, lakini tulichokosa hapa duniani ni Mungu. Watu wamemwasi Mungu, watu wameacha njia za Baba, wameugeukia ulimwenguni. Watu waliokusudiwa waweze kuwasaidia watu, leo nao wamepindua injili ya Mungu. Wameanza kuhubiri mambo ya ulimwengu huu, mafanikio, mambo ya mwilini, mambo ambayo hayatokusaidia chochote katika maisha yako ya milele. Nani kakwambia kwamba mbinguni tunakata tiketi kwa kwenda? Nani kakwambia kwamba ni lazima uwe na mali nyingi ndo hadi utoboe mbingu? Kama sio tu kupotoshwa na kuzubaishwa. Kibaya zaidi, mnaibiwa na mnaona. Watu wanaibiwa na wanatizama tu. Yeye anapokea vile vya haraka haraka, wewe unapokea kwa imani. Mambo gani hayo ya kuibiana? Bwana asifiwe sana. Na Mungu atuhurumie. Ninatoaga onyo siku zote kwa mtumishi yoyote ambaye anajaribu kuwasumbua wana wa Mungu. Wakati wewe unapokea vya mwilini, unakuja kuambia, unakuta anakuambia kwamba kuonana na nabii toa 5,000, toa dola ngapi sijui. Kuonana tu na nabii, maongezi sijui pesa zingine. Sasa unajiuliza huyu ni mganga wa kienyeji ama ni mtumishi wa Mungu? Mtumishi gani wa Mungu ambaye aliweza kupangilia watu ya kwamba Kwa wewe kuja kuonana na mimi ni lazima utoe pesa ya hivi. Mtumishi gani wa Mungu? Biblia ipi sasa? Kama wameunda nyingine basi sio mbaya, lakini kama ni Biblia hii hapa hii, hakuna mtumishi yoyote wa Mungu ambaye aliweza kumwambia mtu kwa wewe kuniona ni lazima utoe pesa za hivi. Lakini leo manabii wenu hawafanyii hivyo. Wengine wanaitwa hadi machifu, nabii chief. Mtu wa Mungu, nataka nikueleze, mahali popote unapokwenda unaambiwa pesa kwanza. Mahali hapo ujue moyo wako haupo na usalama. Yohane aliweza kuwahubiri watu. Biblia inasema watu wengi walimwendea, watu wote wa Uyahudi walimwendea Yohane wakimwambia ya kwamba waweze kuungama dhambi zao. Je, uliweza kumsikia Yohane akiwatolea maji? Uliweza kumsikia Yohane akiwapaka mafuta? Ulimsikia Yohane akiwapa chumvi? Ulimsikia Yohane akiwatabiria mambo ya mwilini? Aliwaambia acheni dhambi. Zaidi ya yote, ukishuka katika 6, Yohane anasema, enyi watu, nani aliyewaambia muweze kuepukana na hasira ya Mungu ambaye itatokea? Uone maonyo ya watu wa Mungu waliohubiri injili ya Mungu. Angalia maneno ya watu wa Mungu. Ndio maana ninataka niseme, dunia hii hatuhitaji mali, dunia hatuhitaji vitu, dunia tunamkosa Mungu, tunahitaji injili ya watu waweze kuacha dhambi. Maana watu wanadhini ovyo, watu wanalewa ovyo, watu wana kiburi, watu wana magonjwa, watu ni lazima wamjue Mungu ili waweze kuokolewa. Yohane 10:10 akasema ya kwamba kama yeye alikuja ni ili aweze kuwa na uzima, tena awe nao tele. Usiibiwe mtu wa Mungu, usiibiwe. Acha kuibiwa. Potelea pote, bora ufe ukiwa maskini kuliko kukubali kuibiwa na wajamaa. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wengi sana wanaibiwa, lakini ni kwa sababu watu wengi hawajui, ni kwa sababu watu wengi hawajitambui. Lakini ninataka nikueleze kusudi la Mungu kwa maisha ya Mkristo yeyote, si Mkristo tu, hata mpagani. Maana hata wapagani na wenyewe siku hizi unakuta akiona nabii anaangushana angushana sana. Unaweza ukajiuliza swali moja matata sana. Unauliza wewe, maana wengine ni watu wazima ndio. Wewe dogo wewe, kwa nini siku zote waga unaongelea manabii? Nataka nikueleze ya kwamba moja kati ya watu ambao wanaopotosha na kudanganya watu wa Mungu ni manabii. Alisi hata wachungaji wanajaribu kidogo. Wanajaribu kidogo kuwa na ile huruma ya kondoo. Lakini manabii wanapora watu pesa. Unaona mabadiliko anayapata yeye tu. Na wewe unachoambiliwa ni kufunguliwa tu kwa mdomo kwamba unafunguliwa, unapokea, unafunguliwa vya hewani, tufika nyumbani, matatizo ni yale yale, magonjwa ni yale yale. Mbona sisi hao hapa, mbona tumestawi wakati hatujatolewa unabii na mtu yeyote? Tuliamua tu kuyabadilisha maisha. Ndio maana ninachokwambia, watu hawakumwendea Yohana ili aweze kuwapa vitu, bali ili waweze kuacha dhambi. Unapokwenda mahali kwa malengo ya kupokea kitu, ujue bado una matatizo. Kilicho na matatizo sio vitu vya ulimwengu, ni moyo wako una dhambi. Moyo wako unabeba dhambi, ndio maana uko na matatizo. Sio kwa sababu umekosa vitu. Ninaomba unielewe vizuri. Magonjwa ulionayo sio kwa sababu umekosa vitu, ni kwa sababu umetenda dhambi. Tabu nyingi ulizonazo ni kwa sababu dhambi, lakini sio kila tabu iliyosababishwa na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka niseme watu walimwendea Aroni wakamwambia, ninaomba ututengenezee ndama, ututengenezee ndama fulani ambayo sisi itakayoweza kutongoza, maana huyu Musa amekawa huko. Musa ana misheria sheria mingi. Nashangaa Aroni. Aroni mimi ndo mtu alinishangaza. Nilifaa kumsoma Aroni, nikafanya hivi, nikaangalia hii Aroni. Aroni, ya nini, kitu gani kilichokufanya hadi ushawishike? Aroni akashawishika. Musa alivyoshuka mlimani, hasira, si mnamjua Musa na hasira. Musa akashuka akaanza kufoka sasa. Akamwambia, inawezekanaje tu watu hao wamekulisha nini wewe? Watu hao wamekulisha nini hadi uweze kuwakubali? Watumishi wa Mungu, watu hao wamewalisha nini hadi muweze kubadilisha injili ambayo imelenga mioyo yao, leo inakuwa vitu tu vya dunia. Kutoa, barikiwa, pokea, pokea. Watu wamewalisha nini? Mnaogopa nini? Kufa mbona kawaida sana. Useme usiseme utakufa. Kufa ni kawaida, lakini bora uwe umekufa umeyafanya makusudi ya Mungu. Kufa kama vile akina Stefano wamekufa na wameyatenda mapenzi ya Mungu. Na pia kuna watu wengine unakuta mtu anasema injili ya dhambi ilipitaga na wakati, sasa hivi sasa Yesu ashamalizaga. Ninakuwa nikijiuliza, injili ya dhambi Ilipita na wakati, wakati gani? Lini? Na kama injili ile ilipita na wakati, sasa hivi ni injili ipi ambayo inafaa iendelee? Na hiyo injili ambayo leo mna, maana niliwahi kuongea na nabii fulani siku fulani wa Tanzania huko huko. Ananiambia kwamba bwana injili, maana hivyo aliwahi kunitabiria hivi. Maana mimi siku za nyuma hapo nilikuwa nikiwafuatia sana manabii, na ndo hapo nilipogundua kwamba walio wengi ni waongo. Jamaa kaniambia, wewe unajenga nyumba Tanzania? Nikamtegeshea nikasema ndio. Biblia inasema Yakobo kwa ila yake, kwa ujanja wa Yakobo alipata baraka. Alidanganya akapata baraka. Nikamwambia nabii ndio, ninajenga nyumba Tanzania. Si umeshindwa kujenga? Nikasema ndio, nimeshindwa kujenga. Mungu anakuona, utaweza kufanikiwa. Nitafute baadaye inbox, tutaongea. Namwangalia nabii, sikumwambiaga chochote. Next time nikamtext wakati anatoa unabii, nikamwambia, baba, Mungu anaweza kulenga mioyo ya watu na sio vitu vya watu na sio kutolea watu maunabii. Manabii wa zamani walikuwa wakiwatolea watu unabii dhidi ya dhambi zinazowasumbua. Sasa unabii wako inakuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo ambia watu kwa habari ya dhambi. Alichonijibu, Yesu ashamalizaga zamani. Yesu ashagamalizaga zamani. Ila ninakuja ninashangaa, Yesu alimaliza zamani lini? Na kama alimaliza zamani, injili ambayo tunayohitajika leo ni injili gani? Nabii akanidanganya. Nikaja nikagundua, nikasema okay, kumbe huu ndio mchezo unakuwa kama hujui. Niliwahi kucomment kwa nabii fulani. Nikamwambia mtu wa Mungu, ni lazima tuitafute mioyo ya watu na sio kupotosha mioyo ya watu. Walinijia wapambe. Message yangu moja ilijibiwa na watu karibia 7 kwa mkupuo. Yaani wana wajomba zao, wana shangazi zao, babu zao ambao wanawasapoti katika kuwapotosha watu. Usione ajabu unapojaribu kumnyoosha nabii, utokewe na watu 100 watakao kushambulia, ni kwa sababu wana wapambe wengi. Kwa hiyo isikusumbue. Siku zote mtu mwenye kuwa na haki, mtu mwenye haki, inakuwa ni ngumu sana kupata watu wengi upande wake. Na ndio maana makanisa machache yenye kuhubiri injili ya haki ni ngumu sana kuweza kuwaona watu wengi wanaendea kule, kwa sababu watu wengi akili zao zinafikiria kwamba kuambiliwa pokea, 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 pokea ndio mwisho wa matatizo, kumbe ndio tena kujizidishia matatizo. Bwana asifiwe sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ufunuo wa Yohane 1:8 inasema ya kwamba Mungu ni Alfa na Omega, hajawahi kubadilika. Kama Mungu ni Alfa na Omega, injili ni Alfa na Omega. Sasa utaniambia nini kwamba Yesu ashapiganaga juu ya dhambi? Ulimwengu, kama Yesu aliweza kupigana juu ya dhambi akamaliza, hivyo niambie leo dhambi haziendelei? Ama tunamtaka tena Yesu tena aje tena? Yesu ameshasema imekwisha, imekwisha, na akasema, akaambia wanafunzi enendeni, enendeni. Kama sisi tuko hapa ni kwa sababu ya enendeni. Enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili, mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Huo ni utatu mtakatifu, sio utatu mchafu, ni utatu mtakatifu. Lazima mwanadamu aweze kuacha dhambi. Manabii wa Mungu si kwamba mimi ninawachukia. Naam, sina muda wa kumchukia nabii yoyote, ila ninachukizwa na huduma mbovu ambao wanayoitenda ya kupotosha watu wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Ni kweli mnajitahidi vya kutosha, lakini ninataka nikueleze, maisha ya mwanadamu hayawezi yakaokolewa na mali alizozipokea kutoka kwa nabii. Maisha ya mwanadamu hayawezi yakaokolewa na mali nyingi alizonazo. Maisha ya mwanadamu yanaweza yakaokolewa kwa sababu ya matendo mema aliyoyatenda wakati akiwa chini ya jua. Nataka nikueleze, uangalie maisha yatakayoweza kukusaidia wewe, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Uangalie maisha yatakayoweza kukusaidia. Shida ambayo umepitia imetosha. Kuibiwa ambapo umeibiwa kumetosha. Unakuta mtu ameamua hadi kulala njaa nyumbani kwake, kisa kamtolee nabii sadaka. Nabii amesema. Wewe, Biblia imesema ya kwamba Asiyowajali wa kwao huyo kabisa ni kama mtu ambaye hajaokoka. Yani yeye ni mbaya kuliko hata mtu ambaye bado hajaokoka. Sasa wewe unamjali nabii, bora nabii apate kuliko watoto wako kuvaa vizuri. Hivyo kweli zimo kweli? Bwana atuhurumie sana. Mtu ameamua aende akatoe sadaka kanisani, watoto wake walale njaa. Kweli? Imani gani sasa hiyo? Bwana asifiwe sana. Asiyowajali wa kwao huyo ni yani yeye na mtu ambaye hajaokoka, bora hata tena mtu ambaye hajaokoka. Nataka nikueleze kwamba tafuta mahali ambapo utakapoweza kusaidiwa maisha yako. Tafuta mahali ambapo utayaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Tafuta mahali ambapo mtu atakuwa na lengo na moyo wako. Nisiwe mwongeaji sana. Nimekuonesha kwanza lengo la injili ni kuweza kumleta mwanadamu machoni pa Mungu. Injili ni habari njema inayokuja kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuacha njia zake mbaya, aweze kumgeukia Mungu. Nimekwambia kwa habari ya mtumishi Yohana. Yohane aliweza kuhubiri injili kuambia watu wamjie Mungu. Nimekwambia kwa habari ya wana wa Israeli wakati wanawatoa Misri. Walivyofika njiani wakamlazimisha Haruni awatengenezee miungu mingine. Kuna watu wengine baada ya kuacha dhambi wamefika makanisani, wameona ndiyo basi inakuwa hivyo, matatizo yanakuwa ni mengi, basi tugeukie tu miujiza, tumebadilisha ajenda. Umeshatoka Misri, umetoka katika dhambi, ya nini tena ukakimbilia miujiza sasa? Kwa nini tena ukaamua ukatengenezewe ndama ili uweze kuabudu ndama? Umeanza kuabudu nabii, nabii wetu, nabii wetu, mtume wetu, mtume wetu. Namwangalia watu. Mtu yeyote ambaye ameishi na wewe kwa muda wa mwaka hawezi kukubadilisha, huyo si wa kwako huyo. Injili ya Mungu imeweza kubadilisha. Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu muda mdogo sana, walifanana naye. Bwana asifiwe sana. Manabii wenyewe ma selfish. Wanajali tu familia zao wenyewe, hata awe na vitu vya namna gani, utakufa na njaa na yeye yuko pale tu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, injili yoyote ya Mungu inalenga mwanadamu aweze kutakasika, mwanadamu aweze kuokolewa, mwanadamu aweze kuwa safi, maana mbingu si ya wenye mali, mbingu ni ya watakatifu. Nimesema mbingu si ya watu waliopokea baraka kutoka kwa manabii, mbingu ni ya watakatifu walioacha dhambi, walioambiwa kuacha dhambi na wakaacha dhambi. Kama wakina Sauli, wakati Samueli anamwambia Sauli, Sauli alisarenda. Amini, Samueli alisarenda. Kwa hiyo na wewe nataka nikwambie, fika mahali ujue ya kwamba chanzo na shida na matatizo yote ambayo yanayokusumbua leo ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tuache njia mbaya. Tuache njia mbaya, mapotevu yote ambayo tunayoyatenda tuweze kuyaacha ili Mungu aweze kutembea na sisi. Ulimwengu hatuhitaji kitu chochote. Ulimwengu tunahitaji kumjua Mungu zaidi. Ulimwengu tunahitaji kuacha matendo mabaya. Mungu akusaidie sana. Nikuombe tu ya kwamba video hii pia inaenda kwa YouTube channel yangu. Wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali jitahidi. Tusaidiane kusubscribe, tusiwe na mioyo migumu kama wana wa Israeli. Jaribu kusubscribe channel, share, pia jaribu kutenda mambo ambayo pengine roho yako itaweza tu kuruhusu utende. Nikuombe ya kwamba jaribu kushare. Tuna hamu injili hii ziweze kuwafikia watu wengi, ili wale ambao wamefungwa na minyororo ya shetani kupitia manabii waweze kufunguliwa. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu akusaidie sana uweze kuiacha dhambi, inawezekana. Amen.